Kweli nina maswali mengi sana kwa hii couple, kwa sababu ni ngumu sana kumsikia Samio afu usimsikie Fido.
Eh. Eh.
Na ni ngumu sana kumsikia Fido usimsikie Samio. Kwa hiyo mwanangu ashambulie mwenye suti yake nyeupe huyo, mimi
Brother, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
nitashambulia huyo mwenye nyeusi,
Uko salama?
Niko vizuri kabisa.
ingaje najua sio single boy.
Bana, umpendeza sana.
Asante sana.
Wewe kwani unapenda vipenzi?
Mimi ni mtu wa vichunga. Hii ni Fido style. Hata ukimwangalia Fido mwenyewe lazima utakuta kwenye kitu kama hichi. Kwa maana hiyo bado endelea kudumisha misingi ya Fido, so unajua tena Virox kwa mbali.
Ukiwa unaenda kwenye matukio makubwa kama haya, launch kubwa kama hii yenye mfano huu, kitu gani kinakupa wasiwasi sana ya kufika eneo hili?
Hakuna kinachonipa wasiwasi kwa sababu tumezoea kufanya matukio makubwa EFM ambapo sisi tunaongoza kwa matukio makubwa. Kwa hiyo kwenye matukio makubwa huwaga sina wasiwasi kabisa na najisikia comfortable, najisikia kama niko kwenye sehemu yangu ya kawaida kwa sababu always tunacheza na Uswahilini, labda kubwa tu. Sasa huu kidogo na kwa tukazoea ni.
Ushuani. Mimi kabla sijaanza na Samio, jamani, nianze kwa kumsifia Fido. I love the design ya hii suti yako, especially hii accessory ulioongeza hapo kidogo.
Asante sana. Asante sana.
Nisizungumze maneno mengi, sisi Waswahili naweza nikawa nakosa lugha sahihi.
Asante. Ila na wasiwasi ndugu yangu anaweza akawa anasikia joto. Unajua sio kienyeji. Alafu yeye suti au unasemaje sasa?
Najua tu, najua. Alafu ukiangalia rangi yenyewe, mambo Samio.
Fresh inakuwaje?
Mzima wa kienyeji.
Bomba mzee.
Hivi mimi nataka kuuliza hii couple yenu vipi? Kwa sababu mara nyingi ukimsikia Samio unasikia na Fido. Ukisikia Fido unasikia na Samio. Hii couple yenu hii au ndio yale yale ya Machumilani na Ann?
Mpaka wameamua kutoa ngoma pia. Eh? Tuambie.
Wanajishuti.
Eh?
Kiukweli watu wengi wanaulizaga hivyo, lakini mimi nadhani labda ukaribu wa kwenye kazi ndio umesababisha tumekuwa karibu na kwenye maisha pia, kwa sababu asilimia karibuni 90 ya maisha yetu tunakuwa tunaishi kazini. Kwa mfano tuna kipindi Jumatatu mpaka Ijumaa, alafu Jumamosi mara nyingi pia tunakuwa kwenye event.
Kwenye mtaani.
Kwa hiyo unakuta ule muda wa kukaa nyumbani unakuta ni Jumapili. Kwa hiyo siku 6 za wiki zote tunakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo imetengeneza ukaribu na ndio imeboresha chemistry yetu. Ndio maana leo hii ukimwona Fido peke yake anakuboa, ukiniona mimi peke yangu nakuboa.
Kwenye hii launching ya album ya Harmonize Afro East, kwenye list ya ngoma zote nimeona moja tu ngoma ya Singeli pale.
Tukizungumzia
Mkiwa kama mabalozi wa Singeli, how do you take it?
Kwanza najivunia na furaha kubwa sana kuona Singeli iko moja kati ya listi ya ngoma ambazo leo zitaperformiwa na ngoma kati ya ambao moja kati ya ngoma ambayo iko kwenye albamu ya Afro East. Kwa hiyo kwanza naona muziki wetu unaenda mbali kwa sababu hii album si album ndogo, ni album ambayo inaenda kimataifa zaidi na inaenda kimataifa, inaenda kwenye anga kubwa. Kwa hiyo nafurahi kuona muziki wa Singeli nao upo katika moja ya playlist, mtu akikaa anasikiliza anajiuliza hii test gani? Na unajua Singeli ni muziki ambao na pia anategemea makubwa sana undani, hasa muziki wa Singeli utakapopigwa.
mimi bwana, wakati nimeanza nilisema Samio hayuko single. Sasa nataka kujua hii outfit yake leo amemdesignia mama watoto au ni nani ameshauri ile vazi?
Na kwa nini ulimsemea kwanza kwamba hayuko single?
Najua hayuko single, najua. Au akatae.
Okay.
Of course mimi mtoto wa kiume siwezi kuwa sina mwanamke, kwa hiyo sipo single kweli. Mimi mara nyingi kusema na kweli watu wengi wanashangaga, mimi sinaga designer. Mimi najidesign mwenyewe, nakaa nafikiria leo navaa hiki navaa hiki, ila naweza nikamwomba ushauri, lakini asilimia karibuni 80 za nini nitavaa zinakuwaga ni za kwangu mwenyewe.
Hata bibi umuombi ushauri?
Kwa hiyo nina wanangu nawapigia simu naambia bana nitafutie kitu fulani, nitafutie kitu fulani, nakuja navaa. Kama hivi leo kuna mwanangu anaitwa Jima Uzo Collection, yuko Vingunguti nini, niwaambie mniogeshe, kaniogesha fresh kabisa.
Beauty. Kanyunga chuti.
Beauty.
Mimi
Basi mimi tuwaache hawa.
nilisikia kuna kitu wanaenda kufanya, kwa tuwape muda wakajiandae na iko kitu ya.
Tuwape muda wakajiandae, wa synchronize na nini, kuna coronavirus.
Bana, kila laheri, mwingie ndani. Hamna mambo ya hivi tu.
Kwa hiyo ni labda ukihitaji ni
Na kingine yani kwa heshima ya Konde Boy, unajua wiki hii ilibidi tuachie ngoma yetu mpya inaitwa Umekosea Namba au Wrong Number. Unaona bwana, lakini kwa sababu Konde Boy anafanya kitu kikubwa tukasema tukaushe. Kwa hiyo Watanzania mashabiki wetu ambao walitupokea vizuri kwenye Najishuti, tuna muendelezo wake pia unaitwa Umekosea Namba.
basi kwa sasa hivi kausheni.
Sawa.
Kausheni. Hiyo mkosea namba hiyo tutakutana nayo. Asanteni.